Nahjul Balagha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami Amiril Mu'minin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Katika mfululizo wa maneno ya Amirul Mu'minin Ali katika Nahjul Balagha, katika Hikam nambari 13 au nambari 12 katika baadhi ya vitabu, iza wasalat ilaika atrafu ni'ami fala tatanaffaru aksaha bikillati shukr. Maneno mazuri ya Amirul Mu'minin hapa katika hikma hii na maneno haya mazuri, Amirul Mu'minin anasema kwamba pale mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapofungukiwa na ncha za neema mbalimbali, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomfungulia milango ya neema zake, anapompa milango ya riziki pana, anapomfungulia riziki ya pana, anapompa kipato kizuri, Amirul Mu'minin anasema mtu ambaye atapata vitu hivi atapewa neema na Mungu, basi neema hiyo asije akaipoteza neema hiyo kwa uchache wa shukurani, asije akaipoteza neema hiyo ya Mungu kwa uchache wa kumshukuru Mungu, kwa kuto kumshukuru Mungu. Hapa kwa kweli kuna mafunzo mazuri mapana katika maneno mafupi. Amirul Mu'minin anatuambia kwamba kile mtu ambacho anapewa na Mungu ajitahidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile anachokipata. Kama ni kikingi amshukuru Mungu, lakini vile vile kama ni kichache amshukuru Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi katika kitabu chake, wala in shakartum la azidannakum, ikiwa mtanishukuru, ikiwa mtatoa shukurani katika zile neema zangu ninazowapeni. Mtu amepewa neema ya uhai akamshukuru Mungu, akapewa neema ya uzima akamshukuru Mungu, akapewa neema ya kipato akamshukuru Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba la azidannakum, nitawazidishieni. Na hakika katika moja ya shukurani ya neema ya Mungu, kumshukuru Mungu, ni pale Mwenyezi Mungu anapokupa kipato, halafu kipato kile ukakitumia katika mambo ya kheri, kipato kile ukawasaidia maskini, kipato kile ukawapa wasiojiweza, kipato kile ukatatua kero za watu, utakuwa umelipa shukurani kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi kushukuru zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo anaturuzuku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.